Baada ya video za Rotimi na Vanessa Mdee kusambaa mtandaoni, Rotimi akionekana kumvisha pete ya uchumba Vanessa, hatimaye wawili hao wameamua kuzungumza machache, kila mmoja kwa muda wake, kwa upande wake katika peji zao za Instagram. Rotimi aliposti kivideo clip kifupi sana kinachoonyesha mkono wa Vanessa, kinaonyesha Vanessa amevaa pete hiyo, inaonekana nzuri kweli kweli na ni ya gharama kweli kweli. Ameandika, amesema ndiyo, wewe ni kila kitu kwangu, malaika wangu. Mwaka 2015 nilisali kuwa yeyote atakayekuwa mke wangu atakuwa, na popote alipokuwa wakati huo nilikuwa natumaini kuwa alikuwa na furaha, akiwa na siku nzuri na akimpokea Mungu kwa wingi. Peleka mbele, wewe unanifanya kuwa mwanaume bora. Nina deni kwa Mungu kwa ajili yako. Nitamlipa kwa kukupenda na kukupa chochote unachostahili. Akamalizia kwa kuandika na kupenda, Kiswahili hiki. Naye Vanessa ameposti video hiyo hiyo aliyoposti Rotimi na akaweka video ya interview aliyofanya na Millard. Moja ya kati ya kitu alichokizungumza katika hii caption kwamba alijua kwamba Rotimi ni mume wake mara baada ya kukutana naye, na aliweza kuulizwa hilo swali akajibu.
Took me 2 days kujua kwamba huyu ni mwanaume ambao nitakuwa naye maisha yangu yote.
Only 2 days.
Only 2 days. 2 days. I said, this is my husband.
Your husband.
Yeah.
Mrs. Akinosho.
Baada ya kusikia sasa alichokizungumza, na hivi ndivyo Vanessa aliweza kuandika maneno haya kwenye caption yake. Mwaka mmoja na nusu uliopita dunia ilinicheka niliposema kuwa nilijua ulikuwa mume wangu siku kadhaa tu baada ya kukutana na wewe. Sikuwalaumu, na tena ni hisia isiyo ya kawaida unapokutana na mwandani wako. Pia walikutana na V ambaye hakuwa na mpango wa kuolewa. Kwenye siku yangu ya kuzaliwa ya miaka 30, mipango yangu ya miaka inayokuja ilikuwa tofauti kabisa na tulipo sasa, lakini Mungu hucheka tunapoweka mipango. Akaandika hapa mstari wa Bible, Yeremia 29 mstari wa 11. Nitakusomea maana nina Bible kabisa hapa. Mstari huo unasema, maana nayajua mawazo ninayowawazia ninyi, asema Bwana, ni mawazo ya amani, wala si ya mabaya, kuwapa ninyi tumaini siku zenu za mwisho. Akaendelea kwa kusema, kiukweli mustakabali wangu ulionekana wa fedheha na nilikuwa napoteza matumaini kwenye kile nilichodhani ni mpango kamilifu, na kisha nikakutana na wewe. Uliokoa maisha yangu katika namna ambayo ni mtu aliyeteuliwa na Mungu tu anaweza kufanya. Hakuna maneno kuelezea nguvu ya kujisalimisha kwa Mungu, na katika kesi hii upendo. Mungu ni upendo. Nilitumia maisha yangu yote kutafuta furaha na amani katika vitu na sehemu ambazo hazikutoa kitu zaidi ya furaha ya muda mfupi. Kwa mapenzi yako nalala katika furaha tele. Kwa kile nilichofanya sahihi, Mungu amenibariki na wewe. Jibu ni ndiyo. Ndiyo kwa rafiki yangu kipenzi. Ndiyo kwa mwandani wangu. Ndiyo kwa pendo la maisha yangu. Tena na tena katika kila maisha. Jinsi ulivyonipata katika wakati huu na kunipenda katika namna unayoweza wewe tu ni ushahidi kwa mpango wa Mungu wa vitu na upendeleo na rehema. Na ghafla vyote vinaleta maana. Akamalizia kwa new initial V.A ambapo kirefu chake ni Vanessa Akinosho. A ni Akinosho. Una mtazamo gani na jumbe hizi za wawili hao? Tupia komenti yako hapo chini ili tuende sawa.